Ninsiima bakama, ninsiima imbona oku mwabintolera kasinge mno.
Hawezi akapasahau mjini kaka. Unajua nyumbani ni nyumbani. Kuna muda tu atawamisi. Vipi lakini hapo nyumbani shangazi na shemeji wanaendeleaje? Shangazi anaumwa? Kaka, nini shida? Lakini kaka, kweli shangazi anaumwa, hata kunijulisha hamna, hata kutuambia huku nyumbani hamna, mpaka nikuulize kaka. Hata kama kaka ungetuambia tu tukajua. Ah. Sasa hivi uko wapi? Basi nilikuwa naomba akiamka naomba niongee naye basi. Ah. Sawa kaka, haina noma.
Ninsiima bakama, ninsiima imbona oku mwabintolera kasinge mno. Hivi unakopita makaburi huyaoni eh?
Sikiliza nikwambie kitu bi mkubwa. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama, basi na mimi nitasimama.
Kibalibali balika, wewe ni mzimu wa babu yangu. Umenipa mtoto uzeeni ili aweze kunipa faraja.
Sawa. Unajua naona kunachelewa sana kukucha.
Kwa sababu
Waswahili walisema usiku wa deni haukawi kukucha, lakini mimi kwa hili naona kukucha, yani kunachelewa sana.
utakuja tu mawazo yako.
Kwanza ni jambo ambalo nina furaha nalo sana, na ni jambo ambalo huwa linatokea mara moja moja sana kwa mtu, na ukizingatia itakuwa ndoa yangu ya kwanza. Kwa hiyo nina furaha kiasi kwamba sijui hata anaelezeaje yani.
Mwenyewe hapa ndo ndoa yangu ya kwanza. Natamani nipakuche papambazuke haraka tufunge ndoa.
Ila mimi nafurahi sana kwa sababu nilipokutana na wewe imekuwa kama bahati, na uwepo wako umefanya mambo mengi sana yabadilike. Ingawa najua kabisa hapo awali ulikuwa wewe hauniamini mimi.
Si unajua tena kumwamini mtu aliyekutendea ubaya kazi.
Nilishakubaliana kuachana na mambo yote yale ya zamani na kuwa mtu mpya. Kwa hiyo hata nilipokuhitaji nilikuwa nakuhitaji kwa moyo wangu wote. Sikutaka tena kufanya mabaya, na umekuwa mwanamke bora sana kwangu. Unaifanya naiona wakati wote familia yangu iko imara. Lakini kuna kitu kimoja kinaniumiza sana kichwa, ni kuhusiana na hali ya mama.
Yaani mama alikuwa akitamani sana aone mwanae naoa. Halafu sasa kesho sasa hiyo siku ya ndoa anaenda hali yake kama vile. Sawa atapona, lakini ndoa haitojirudia tena. Ikishapita kesho na imepita tu.
Lakini baraka zake bado zitaendelea kuwa na sisi.
Hata hivyo namshukuru sana kwa sababu mafanikio ya haya yote ninayofanya yanatokana na baraka zake yeye. Amekuwa akinibariki katika kila jambo na amekuwa akiniunga mkono kwenye kila ile jema ambalo mimi nalifanya. Nilitamani sana mama yangu ashuhudie wakati mimi naoa.
Ndio.
Niambie mpenzi wangu.
Nafurahi sana kuwa na wewe. Na naona kama usiku nachelewa kuja. Najua kesho ndo harusi yetu. Ya, na nahitaji tukishamaliza harusi tafute sehemu nzuri ya kupiga picha.
Ndiyo, ni kweli. Hata mimi napenda picha.
Eti. Hivi ni sehemu gani ambayo unaona ni nzuri zaidi tunaweza tukaenjoy, tukatulia, kuna utulivu sana ili tuongee mengi zaidi? Unajua tukiingia kwenye ndoa inatakiwa tupange kuhusu familia.
Sasa hapo wewe ndo mwenyewe unajua, mimi sijui.
Kikubwa tu tumuombe Mungu tufunge ndoa salama, kila kitu kiende kama tulivyopanga. Swala la mama hilo hata usiwaze sana, atapona.
Ila Baraka ameniuzi sana. Yaani nimempigia msabuni ananiambia Baraka amegoma kurudi kuja hapo kwenye ndoa yangu. Eti ananiambia ameshazoea kule kucheza, anakula maembe. Yaani hicho tu ndo kimemfanya ashindwe kurudi nyumbani.
Yule utoto tu, unajua tena hapa anaishi mwenyewe. Huenda huko amepata watoto wenzake ndio maana.
Ila nimemuelewa kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana kumuona mwanangu akiwa na furaha muda wote. Yaani sitaki akwazike. Kama yeye kubaki kule kunampa furaha, basi mimi sina uwezo wa kumlazimisha arudi huko.
Ngoja akae mpaka hamu yake iishe, kwa sababu ukimforce tena ataona kama vile unamwonea.
Sawa.
Lakini Msabuni anakuja.
Msabuni naye hawezi kuja kwa sababu yeye atakuwa anamwangalia Baraka kule.
Lakini angemwacha toto kwa mtu yoyote, si unajua tena.
Yaani hayo yote nimeshaongea naye sana sana sana. Kaniambia hawezi kumwacha. Na ni mtundu Baraka, si unamjua? Yaani ukimpa nafasi dakika 2 acheze sehemu. Sijui.
Nakuwa majanga.
Mimi nilikupendekezea wewe bwana.
Wewe ndio unatakiwa upange.
Gindoli, ladies the first.
I know, lakini wewe ndio unajua bwana maeneo mazuri mazuri ambayo mimi nikienda yataendana na hadhi yangu.
Okay. Niachie mimi hiyo kazi.
Kweli?
Yeah.
Haya.
Ila usiniangushe bwana. Hivi ile gauni ulijaribu kweli? Ipo fresh. Sasa hata unionyeshie na wewe bwana.
Wewe mwenyewe kwani hujui kipimo changu?
Eti. Okay. Basi hivyo yani. Sawa.
Kwa kupendeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Kumbe ile gauni wewe ndio ulienda kuchukua dukani.
Alafu nilikushangaa sana siku ile alipomkunja bwana wangu. Sasa tumeshafunga ndoa na pete ndio hii hapa, tunaenda kupiga picha tu.
Acha shobo. Ile kesi haikuhusu wewe, ni ya kwangu na yule pale, kwa hiyo niachie mimi.
Ee Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, ukatumba sisi wanadamu ili tuvitawale. Najua nilikukosea Mwenyezi Mungu. Nimeyafanya mengi yasiyokupendeza. Nimewadhulumu watu nafsi zao zisio na hatia.
Ah, baby. Nini bwana? Eh?
Yaani unajua hata kubembeleza.
Sasa nataka nibembeleze nini kwa kweli? Eti. Eh? Hauja enjoy?
Nimeenjoy. Ila unajua nini Robi? Nashukuru sana na nimefurahi kupata mume bora wa maisha yangu. Maana mimi ndo wa kwanza katika familia yetu. Na wangetangulia wenzangu kuolewa afu ndo ningefuata mimi. Ingekuwa mtihani kidogo. Ila tufanye jambo moja. Inabidi twende nyumbani upate baraka za mama.
Ninsima bakama, ninsima imbonoko mwabintolera kasinge mno. Hivi unakopita makaburi huyaoni eh?
Sikiliza nikwambie kitu bi mkubwa. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama, basi na mimi nitasimama.
Kibalibali Balika, wewe ni mzimu wa babu yangu. Umenipa mtoto uzeeni ili aweze kunipa faraja.